Ndugu naibu katibu mkuu, mimi ndo mwenezi wa nchi hii na lazima niweke sawa pale ambapo palipokuwa hapako sawa. Anasema kweli kuna kijiji kama Mvumoni na Mtekefu tayari, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, uwekaji wa njia kuu ya umeme imekamilika yenye urefu wa kilomita 3.5, lakini njia ndogo ya umeme imeshakamilika kwa vijiji vyote. Mwezi wa Oktoba huu nguzo zishafika na sasa hivi zinasimikwa, itabakia kazi ya wenyewe tu wananchi kuutia kwenye majimbo yao. CCM oye! Lakini huyu akaja hapa anasema nichagueni mimi nikuleteni maendeleo, ikiwa ameshindwa kuleta maendeleo kwa muda wa miaka 30. Jimbo la Mtambwe linamilikiwa na wapinzani. Kazi ya serikali kuu imepeleka barabara ipo haipo? Skuli za orofa ipo hazipo? Maji yapo hayapo? Umeme upo haupo? Hiyo ndo kazi ya serikali kuu. Sasa waulize zile milioni 20 wanazopewa wawakilishi kila mwaka kwa ajili ya majimbo yao, miaka 30 walikuwa wanazipeleka wapi? Lakini nimalizie nipate kuwaleta Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu watu ulioambatana nao waje kusalimia. Na hili nataka niwaambie ndugu zangu wa Mtambwe, miaka mingi wametufanya wajinga na wanaitakidi kwamba Mtambwe ni yao. Mtambwe sio yao, Mtambwe ni ya Wazanzibari, na sasa hivi wameamka, wanataka kuona maendeleo. Maendeleo oye! Dr. Mwinyi oye! Leo barabara hiyo hapa tunajenga yenye kilomita 22.1. Unajua serikali imetoa bei gani hapa? Takriban bilioni 23.5 serikali imelipa pesa hapa. CCM oye! Lakini kuna barabara zimetajwa kwenye utenzi hapa, zote tunazikamilisha, tunakwenda mpaka kule chini msikiti mkuu wa Ijumaa. CCM oye!
Mapinduzi, uhuru wetu ungetoka wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi nchi ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi, umoja ungetoka wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi nchi ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi, wapinzani wangetoka wapi?